Mrembo kutoka nchini Marekani, BLAC CHYNA. Huyu ni mzazi mwenzake na rapper Tyga, lakini pia ni mzazi mwenzake na mdogo wa Kim Kardashian anaitwa Rob Kardashian. Yes. Huyu bana yeye ameweka wazi hatua zake ambazo anazichukua jinsi ya ili kuondoa masajari ambayo amewahi kufanya kwenye mwili wake, mambo ya kuongeza matiti, kuongeza makalio. Basi ana share zile procedures ambazo anazifanya ili kuondoa hayo madude ambayo ameyaweka mwilini mwake, na ameweka series of videos kwenye Instagram account yake akiwa anaelezea ni kwa kiasi gani ana regret kufanya hivyo, lakini pia anasema si mara ya kwanza kufanya hivyo, yeye amefanya surgery kubwa kubwa, yani sasa hivi anapunguza, kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweka mwilini mwake. Kuna hizo clip ambazo unaziona hapo juu, anaondoa madudedude aliyoweka kwenye matiti, lakini pia kwenye makalio. Na anasema kabisa kwamba sasa hivi anaangalia afya yake sana. Na kama unamsikia hapo anasema alianza kufanya hayo madude tangu akiwa na miaka 19. So yeah, huyu anaitwa Angela White au BLAC CHYNA kama wengi ambavyo tunamfahamu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video kama 4-5 hivi akiwa anaelezea, na zote nitakuwekea baada ya kukuambia hiki, nitakuwekea kwa hapo mbele. Ameshare hizo video alafu akaandika, "I want you all to be a part of my life changing journey." Akaweka emoji ya kushukuru pamoja na love. Alafu akasema, "I reduced my breasts and gluteus maximums. You all have the power to heal your life and you need to know that. Angela White." Yani kwamba nyinyi wote mna uwezo wa kuponya maisha yenu na mnatakiwa kulijua hilo. Lakini pia anasema mimi nataka nyinyi nyote muwe sehemu ya kubadilika, safari ya mabadiliko ya maisha yangu. Nimeondoa mambo niliyoyaweka sasa kwenye maziwa yangu, lakini pia this what we call it. Na hii huku kwenye makalio sasa anasema anatoa hivyo vitu ambavyo aliviweka, lakini pia anasema nyinyi nyote mna uwezo wa kuyaponya maisha yenu na mnahitaji kujua hilo. Lakini anasema nyinyi nyote mna uwezo wa kuyaponya maisha yenu na mnahitaji kujua hilo. Akiwa na maana kwamba kama kuna mtu ambaye labda kafanya surgery au kuna mtu ambaye amekosea sehemu, ana nafasi kubwa sana ya kuheal yeye mwenyewe maisha yake, kwamba aweze kurekebisha. Yeye alifanya hizo surgery na nini, lakini kiafya anajua kabisa haiko sawa. Na anasema kawaida kufanya surgery ya kuondoa hayo mambo inachukua masaa 4 hivi, lakini yeye alichukua saa 1.5. Hiyo yote ni kutokana na jinsi alivyojirundika. So unamuona huyu BLAC CHYNA alivyo amejikata, yani amejikata. Hello, so poa anavyokuambia. Bibi nacheka kama mazuri, lakini mwenyewe anakiri kwamba anataka kuwa sawa na anataka kuwa sawa kiafya na nini. So anatoa hayo madude ambayo alijiweka mwilini. You're beautiful the way you are. Trust me. Kokote uliko wewe unayewaza vitu vingine, you're beautiful the way you are. Trust me darling, you're beautiful. So you don't have to think about surgery au nini. Ndo kama hivyo watu waliofanya surgery pia wanakuja kutubu hapa kwamba oh, mimi nakuja kujirudisha kama nilivyokuwa mwanzo. Huyu ni BLAC CHYNA ambaye leo anasema kwamba anaondoa yale madude yote ambayo aliyaweka mwilini mwake kwa ajili ya surgery. Lakini pia kuna mtu kwenye comment section amemwambia pia aondoe zile filters usoni. Kuna namna fulani, kuna rangi aliweka usoni ile na penyewe alifanya surgery. Yani BLAC CHYNA ni mzee wa surgery. So yeah, BLAC CHYNA amemjibu hicho kitu amekiweka kwenye list yake. Kwa hiyo next time atakifanya hivyo, ataondoa na hicho kitu. So yeah, sijajua ni nini ambacho anakuja nacho BLAC CHYNA ambacho kimembadilisha au ni nini ambacho amekutana nacho, lakini ndo hivyo anasema kwamba anarudi kuheal maisha yake yeye mwenyewe kwa sababu ana nafasi ya kwa sababu ana nafasi ya kubadilisha maisha yake. So yeah, wewe pia una nafasi yako. Kama umefanya surgery, kama umefanya kitu fulani ambacho umekosea, so surgery, hata kitu kingine cha tofauti ambacho hakiko sawa, una nafasi ya kuheal your life, your responsibility. So yeah, badilisha maisha yako while you can. Kuna nafasi itafika utashindwa kubadilisha, alafu hiyo ndo itakuwa mbaya zaidi. Sijui tumeelewana. Yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Mimi ndo Bintu Jerry kule Instagram, Sarafina Jerry Official. And of course, big shout out to BLAC CHYNA na wote ambao wanachukuaga maamuzi ya namna hiyo. Unajua wanabadilisha jamii kwa namna kubwa sana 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 sana. Big shout out to BLAC CHYNA. And just like that, I'm done. Bye.